Vile nilivyotaka wamefanikiwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata kitu.
Okay, asante.
Nashukuru.
Coach, tuzungumze kidogo. Kidogo, kidogo. Najua muda umeenda.
Nusu nusu.
Nusu nusu watu wengi. Kocha, umepokeaje matokeo na nini hasa, sehemu gani hasa unadhani ulizidi klabu ya Simba?
Si ajabu nikisema nimefuraha na furaha kubwa ya kupata ushindi huu mbele ya timu bora kama Simba, na siwezi kusema kama nimewazidi Simba, ila mimi nilijitahidi tu kupambana na mbinu zao ambazo kuwa timu bora ukikubali kucheza nao na wewe kama mbinu zako ambazo kwa unajua unapambana na timu bora. Kwa hiyo kile nilichokifanya nimepambana na timu bora na nimepata matokeo.
Wachezaji wako walionyesha kujiamini sana. Inawezekana ni kutokana na ile kauli ambayo ilitolewa na Umudi kwamba fainali imeisha, sasa wanaenda kucheza tu kukamilisha ratiba.
Yale ni maneno, na kama nilivyoongea nilisema haya maneno liwe deni kwako, usiongee vitu afu ukashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo nafikiri deni amekuwa nalo na amelilipa, lakini kuna kauli nyingine unaweza ukaongea kama mchezaji, basi ujue utazifanyia kazi, usiongee kitu ambacho kwa huwezi kukifanyia kazi. Nafikiri aliongea, lakini hakuwa na maana ile nyingine, ila yeye ujumbe aliufikisha vingine.
Mfumo tu wa michuano kwa haraka haraka tu unaweza ukauelezeaje?
Mfumo ulikuwa mzuri kwa maana alikuwa anataka kwenda na muda. Kwa kwenda na muda lazima utumie mfumo ule wa knockout. Kwa hiyo mimi nafikiri tumeenda salama na hatimaye timu zilizocheza finali zimepata mechi tatu.
Hongera coach.
Asante, nashukuru.